Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kutazama siku ya jana katika dimba la Mkapa ni mchezo wa playoff, ambapo mchezo huu umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Club Africain kutokea katika nchi ya Tunisia, na mpaka mwamuzi wa kati kutokea katika nchi ya Zambia anapuliza kipenga chake, basi timu hizo zimeweza kutoshana nguvu ya sare ya 0-0, na kwa upande mwingine klabu ya soka Yanga Sports Club wanao nafasi ya kwenda kujiuliza katika mchezo wa marejeano utakaochezwa katika nchi ya Tunisia siku ya Jumatano tarehe 9 ya mwezi wa 11. Kwa upande mwingine, ili Yanga aweze kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, anatakiwa kupata ushindi wa aina yoyote nchini Tunisia ama kutoa sare yenye magoli, kwa maana kwamba atanufaika na goli la ugenini. Kwa hiyo Yanga wanao kazi kubwa kule nchini Tunisia. Kwa upande mwingine ifahamike kupitia kwa Yanga Sports Club wao pia wameweza kukiri na kusema kwamba mchezo utakuwa ni mgumu sana, kwa sababu ukiangalia wao ni timu ambayo inakwenda kucheza kule katika nchi ya Tunisia, na ukiangalia klabu ya African wakiwa katika nchi yao ya Tunisia, basi wanakuwa wa moto kweli kweli. Kumbukwe tumeweza kuishuhudia timu ya Kipanga kutokea katika visiwa vya Zanzibar waliweza kucheza mchezo wa hili kombe la shirikisho dhidi ya Club Africain, na huku waliweza kutoa sare ya 0-0, na walivyoenda Tunisia waliweza kufungwa bao 7-0. Kwa hiyo kwa upande mwingine Yanga wakienda kule inahitajika kuwa na tahadhari zote na kujichunga, kwa sababu ukiangalia klabu ya Kipanga wakiwa kwao ni wa moto kweli kweli. Sasa kwa upande mwingine, mara baada ya Yanga kutoa sare ya 0-0 kupitia Haji Sunday Manara, afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, ameweza kufunguka maneno mazito kuhusiana na hiki kinachoendelea, kwa sababu ukiangalia watu wengi wameanza kuidharau Yanga na kuona kwamba tayari imeshatolewa katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Manara ameweza kusema hivi: nimegundua kwa nini Yanga tukicheza na makolo tunawafumua sana, matusi yao yanatufanya tukicheza nao tunakuwa kama tunacheza na mijibu wa koko wezi wa mahindi, akimaanisha kwamba kwa sasa makolo ama Simba wanawacheka Yanga kwa kushindwa kufanya vizuri kimataifa. Kwa hiyo Manara anaendelea kusema kwamba amegundua kwamba wakicheza na makolo wanawafunga kwa sababu unakuta tayari washakashifiwa kama hapa sasa hivi Yanga wanavyokashifiwa. Kwa hiyo Yanga wanakuwa wanacheza na hasira na wanawafunga kama mijibu wa koko wezi wa mahindi. Manara akaendelea kusema hivi, yani jana hadi leo wenyewe wenye mabando ya jerojero wameji upgrade ili watukane wananchi. Si kimani ukodi invoice spendi ugomvi, utadhani tumefungwa bumbavu. Huyo ni Haji Sunday Manara akiwa kashfu Simba Sports Club kwa kuwacheka Yanga Sports Club. Manara anasema kwamba yani hadi leo wenye mabando ya jerojero yani wa Simba bado wanaendelea kujiupgrade na wanaitukana Yanga Sports Club. Kwa hiyo Manara anasema kwamba hataki upumbavu. Je, wangefungwa ingekuwaje? Kwa hiyo Manara anaendelea kusisitiza kwamba yani Yanga kutana na Simba wanakuwaga na hasira, ndio maana wanaifunga kwa sababu ya hiki kinachoendelea kwa sasa, Yanga kuendelea kukashifiwa na klabu ya soka ya Simba kwa kushindwa kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa. E bwana, wewe kama ni mshabiki wa Simba, kwa hiki alichokisema Manara, nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Unao nafasi ya kwenda eneo la comment na comment kuhusiana kinachoendelea kwa Manara alichokisema. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.